Hili eneo ni shule ya sekondari ya Mika. Wakati tunaingia uongozi 2020 hapakuwepo shule hapa, lakini tulikuta msingi uliokuwa umejengwa. Lakini baadaye Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na wewe na wananchi wa kata ya Bukwe, kwa nguvu za wananchi tukajenga nyumba hii. Tulipata hela kwa wafadhili, lakini pia kuna harambee ambazo tulizifanya, ambao mmoja wapo ulikuja ukaifanya, tukawa tumepata hela. Lakini pia ulitusaidia bati kwa ajili ya ujenzi wa darasa hilo. Lakini pia ulitupa simenti mifuko 50 ambayo na yenyewe ilisaidia kusukuma pamoja na nguvu zingine za wahisani waliochangia hapo. Baada ya hapo, mheshimiwa, nilikuomba kipindi kile wakati wa uviko kuna hela ambayo ilitoka sekondari ya Bukwe ikawa imekuja kuongeza nguvu huko. Lakini pia tulipata milioni 50 ambayo ilijenga hayo madarasa hayo pamoja na ofisi. Baada ya hapo tukapata tena milioni 50 ambayo sasa inajenga yale madarasa yale. Lakini pia tukapata milioni 25 ambayo nguvu za wananchi walikofikia pale, basi ile milioni 25 inamalizia na kumaliza kila kitu ndani na kuweka madawati. Kwa hiyo mimi naomba tu Mheshimiwa mbunge, unapofika kata ya Bukwe, hii ni moja kati ya alama tuliyoweka kwa uongozi wetu. Ndani ya miaka 5 tumefanikisha kujenga shule ambayo sasa hivi ni form 2 na mwakani itaenda form 3 na inafanya vizuri.
Jeremia Wembe, mwenyekiti wa CCM kata ya Bukwe. Nichukue nafasi ya pekee kushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ni kushukuru Mheshimiwa mbunge. Maana tulikuwa na changamoto kubwa sana tulipokuwa na shule moja ndani ya kata. Wanafunzi walikuwa wanatembea kilomita zaidi ya 10 kutafuta maeneo ya shule. Lakini kupitia uongozi wenu kwa leo 2020 kupata shule hii na hapa mwelekeo nakoelekea, naamini sera yangu na nayo sababu ya kuweza kusema hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa nitajivuna kuwa nimefanya nini, tumesaidiaje wananchi mpaka hapa tulipofikia. Na nimshukuru rais wetu Samia Suluhu, maana kwa changamoto yake kwa elimu tu ya sekondari, mimi nampongeza sana.
Mi kwa majina naitwa Mariam Aseno Ojuku, mwenyekiti UWT kata ya Bukwe. Nasema ni asante sana kwa ujio wa mheshimiwa wetu mbunge. Mbunge karibu sana. Diwani karibu sana, naomba uweze kumkaribisha mbunge pamoja na kamati ya siasa kwa ujumla kata ya Bukwe. Jamani, imependeza sana kwa sababu mambo ambayo yameongelewa hapa ni mazuri, mtayasikia, mtayaona. Kama mbunge amefanya kazi nzuri, hatimaye hii shule ilikuwa ni kama gofu, hatukutegemea kama shule itakuwa namna hii.
Milioni 50 ni kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na milioni 25 kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa. Wa vyumba viwili vya madarasa unaendelea vizuri na hali iliyofikia ni hali ya kupaua, ambapo kufikia mwezi wa 8 tunategemea ujenzi huo kukamilika. Ili Mheshimiwa mbunge, pamoja na mafanikio mazuri yaliyoletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa mbunge, diwani wa kata ya Bukwe pamoja na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, staff ya shule ya sekondari ya Mika kupitia na wazazi wenye watoto wanaosoma Mika sekondari na wananchi wote wa kata ya Bukwe wanapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pamoja na kukushukuru wewe Mheshimiwa mbunge na diwani kwa kufanikisha shughuli hiyo yote. Mheshimiwa mbunge, shule bado ni changa, hivyo bado inahitaji msaada mkubwa. Shule bado ina changamoto ya nyumba za walimu. Mpaka kufikia leo ina kidato cha pili, shule bado haina nyumba hata moja ya mwalimu. Hivyo inakuwa ngumu kusimamia shughuli za shuleni hapa. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mbunge utufikishie maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais, ikiwezekana atufanikishie au atujengee nyumba za walimu.
Nichukue nafasi kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu ni mwendelezo wangu wa ziara ya wiki hii awamu ya pili, na leo tupo kata ya Bukwe katika sekondari ya Mika. Nachukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu shule hii ndani ya miaka miwili tumeanzisha mwaka 2020 kwa kushirikiana na wananchi pamoja na Mheshimiwa diwani. Sasa tunavyozungumza tayari tumekwisha pokea fedha zaidi ya milioni 100 na kidogo. Tulipokea kwanza milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili Kama mnavyoyaona yamekamilika. Tukapokea tena milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ambayo yanaendelea, lakini pia tukapokea milioni 25 kwa ajili ya ukamilifu wa madarasa ambayo sasa hivi wanaendelea kukamilisha. Kwa zaidi ya milioni 125 kutoka serikali kuu. Tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutushika mkono sisi wananchi wa Rorya katika kuinua elimu kwenye wilaya yetu ya Rorya. Lakini ndugu zangu wananchi, na niseme tu kwamba nichukue nafasi kuwashukuru na kuwapongeza sana wananchi kwa jitihada walizoonyesha wakati tunaingia madarakani 2020 21, mimi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani, na kwa hili nichukue nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani wa kata hii, niseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, ndio mtu wa kwanza kunishawishi kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa darasa hili mnayoona, madarasa mawili na ofisi yake katikati. Ni kweli tulivyoingia 2020 kwa kuna msingi peke yake. Yeye ndo aliyenishawishi nikaleta kwanza milioni 2 kupitia fedha mfuko wa jimbo, wakati shule ikiwa kwenye ngazi ya msingi na hakukuwa na majengo mengine zaidi ya msingi huo peke yake. Nikawaletea milioni 2 wananchi ili angalau iwaboost kununua simenti na kuona namna ya kupata tofali kwa ajili ya ujenzi. Sikuishia hapo, baadaye nilikuja kuwaletea mifuko ya simenti 50 kwa ajili ya kuhakikisha wanakamilisha madarasa hayo. Bado sikuishia hapo, kwa juhudi za Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa wananchi na Chama cha Mapinduzi kupitia kata hii waliniomba tena mabati. Katika shule hii pia nilileta mabati 60 ambayo tunaiona kwenye hayo madarasa mawili kwa ajili ya ukamilifu wake. Sikuishia hapo, pia wananchi waliandaa harambee na kwa bahati nzuri sikuwa katika eneo hili, bado niliwachangia, nilishirikia kwa kushirikiana na mkurugenzi, tulichanga milioni 1,500,000 ili kuona namna ya kusaidia ukamilifu wa ujenzi wa madarasa hayo. Bado sikuishia hapo, walinifuata kupitia Mheshimiwa Diwani nikawachangia viti, madawati pamoja na meza nadhani kama 15 kwa ajili ya watoto wetu kuanza kukaa. Kwa hiyo unaweza ukaona mchango wangu binafsi kwenye shule hii ni mkubwa sana, lakini mchango wa wananchi ni mkubwa sana, ushiriki wa Mheshimiwa Diwani ni mkubwa sana kwenye shule hii. Lakini pia kubwa ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, pamoja na kufanya hayo bado hakutuacha nyuma. Aliridhika na akaamua kutupa fedha zaidi ya milioni 125, na sasa shule hii imeanza, imepata usajili, watoto wameanza kusoma, tumepunguza watoto umbali mrefu walikuwa wanasafiri kwenda mahali pengine. Kwa sisi kama wananchi wa Rorya, kwa niaba ya wananchi wa Rorya, tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini tukumbuke hii ni shule katika shule za awamu yake Mheshimiwa Rais peke yake, shule mpya aliyoanzisha. Hii ni shule ya 8 sasa. Tunakwenda kupata shule ya 8 ndani ya miaka mitatu, shule mpya ambao watoto wetu wamepunguza umbali mrefu wa kwenda maeneo mengine. Na wengine wameendelea bado kujenga shule za sekondari. Tunaamini mpaka kufika 25 inawezekana tukawa na shule zaidi ya 10 na. Kwa hiyo ni maendeleo, ni hatua kubwa tumefanya, tumepiga katika wilaya ya Rorya kwa kuwasaidia hawa wananchi wanyonge ambao watoto wakati mwingine walikuwa hawawezi kumaliza elimu yao kwa sababu ya umbali wa kusafiri, njaa, vishawishi mabarabarani, watoto wa kike. Kwa hiyo imepunguza sana adha hiyo, na sasa angalau wananchi wanapata elimu kwenye eneo hili. Changamoto kama alivyosema mwalimu mkuu, mimi kama mbunge nimefika, niseme tu mwalimu mkuu nimezichukua kwa niaba ya wananchi, nimezichukua na nitakapokwenda bungeni mwezi wa 9 nitazifikisha zote. Nimetambua mna changamoto kama ulivyosema zote. Mna changamoto ya maabara, mna changamoto ya vingine vyote ulivyovisema. Mimi kazi yangu nikivichukua na kuvipeleka ili tuone namna ya kufanya angalau zote tukazitatua, kuanzia umeme, maabara, hata upungufu wa walimu pia, ili angalau shule, kwa sababu shule inakuwa na madarasa yanakuwa, twende sambamba na ukuaji huo wa watoto. Kipekee niseme sasa wananchi tuendelee kumuunga sana Mheshimiwa Rais mkono, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, tuendelee kumwombea kura. Tunakwenda kwenye serikali, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaeneze haya mazuri yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Tusizungumze mabaya tu peke yake, tuzungumze na mazuri haya ambayo nyinyi ni mashahidi. Kwa miaka 40 tumekuwa tukitamani hii shule. Kwa miaka mitatu Mheshimiwa Rais ametupa shule. Kwa hiyo haya ndio ningetamani toe wito kwenu mnapokwenda kuomba kura, zungumzieni haya mazuri kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi wanatamani kupata.